Nyumba nane na mali za wakazi wa kitongoji cha Bwengoma kata ya Kakunyu wilayani Misenyi mkoani Kagera zimeteketezwa kwa moto na baadhi ya wananchi kujeruhiwa vibaya katika vurugu zinazodaiwa kusababishwa na mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji wa ufugaji na wakazi wa kijiji hicho.
Raia hao wa Tanzania ambao wamefukuzwa nchini Msumbiji wamesema wameacha mali zao, fedha walizokuwa nazo mifukoni.
Mwandishi wa habari hizi amefika katika eneo hilo na kujionea nyumba zilizochomwa moto na kushuhudia moja kwa moja vurugu kati ya wananchi na walinzi wanaodaiwa na mwekezaji mwenye kitalu namba 20, ambao mwananchi mmoja alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani. Wananchi hao wakiongea nje ya nyumba iliyochomwa moto wamedai kuwa mgogoro huo unasababishwa na mwekezaji katika kitalu namba 20 ambapo kuna makazi yao ya kudumu aliyewataka wahame kwa kuwa amepewa na serikali eneo hilo kulitumia kwa ajili ya ufugaji wa kisasa, ili hali kuna mazao yao na makazi yao ya kudumu, huku wakiitwa kwamba sio raia wa Tanzania.
Naamini kama mwekezaji yeye ana wajibu wa kumjua huyu ni raia au si raia. Kwa tatizo hilo ndio maana mwenyekiti, wenye viti wa vitongoji ambao wameendelea kuzuia kuweka amani iendelee kuwepo mpaka wanachukuliwa hatua.
Utaona imani ya wilaya, imani ya mkoa, sita sita kusema na miaka 80 haipo. Tuko kwenye kapu.
Viongozi wa serikali katika maeneo hayo wanasema kuwa wametoa taarifa kwa ngazi ya kata na wilaya juu ya kuwanusuru wananchi hao na madhira wanayofanyiwa na mwekezaji. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Luteni Kanali Dennis Mwila akihojiwa kwa simu amesema kilichopo katika eneo hilo ni mgogoro baina ya wananchi na mwekezaji na kwamba baadhi ya wafugaji wamevamia isivyo halali eneo la mwekezaji huyo wa ufugaji ambaye amepata eneo hilo kisheria.
Kwa hiyo tarehe 28 nilifanya operation mimi mwenyewe, unasikia? Nikatoa hizo ng'ombe tukapeleka ranch na tukafanya nao kikao kwamba waondoke mle ndani, tukakubaliana, lakini wakaleta ng'ombe hizo tena wakazirudisha, unasikia?
Ndio.
Walipozirudisha hizo ng'ombe, mwenye kitabu akanipigia, nikamwambia na wewe jiongeze. Kabidi aende kutafuta security guard ile. Alivyotafuta security guard hiyo, wakaja wakawaclear, wakawatoa humo ndani, unasikia? Katika kuwatoa humo ndani, wakachoma kibanda kimoja cha mama mmoja ambacho na hicho kibanda kilikuwa ni kama amehama.
Nikiripoti kutoka Misenyi, mimi ni Mathias Byabato.